Baada ya mazungumzo yangu nilidhani nimemaliza, lakini nikaona kuna watu wana hamu ya kusema hapa. Sasa tutofautishe, ninajua wako watu wa Mji Mkongwe hapa. Masuala ya Mji Mkongwe tuyasubirishe mpaka siku nitakayokuja Mji Mkongwe. Ilikuwa nije leo, kumetokea dharura fulani, nitapanga siku nyingine. Katika siku za hivi karibuni tutakuja. Kwa hivyo ya Mji Mkongwe yaseme pale. Hapa tuzungumze masuala ya soko na wafanyabiashara wanaotakiwa kuja hapa. Sawa jamani? Haya, pelekeni maiki pale walipoacha.
Rais, kwanza tukupongeze sana kwa kuja eneo letu hili. Hii ni nia njema na ni safari njema Mheshimiwa Rais kuja. Tunakupongeza sana pamoja na watendaji wako. Mheshimiwa Rais, nina mambo mawili madogo. La kwanza, kwa majina naitwa Matar Ali Salum, mbunge mstaafu wa jimbo la Shauri Moyo. Jambo la kwanza, hapa Mheshimiwa Rais palikuwa pana vijana wamejiajiri wanalinda magari hili eneo. Baada ya kutangazwa mradi huu Mheshimiwa Rais, vijana wale wakaondoka kwa busara kupisha mradi. Lakini tulikuwa tunaomba Mheshimiwa Rais, kwa sababu hatujaona lolote mpaka sasa hivi kwa vijana wetu, wanaomba nafasi angalau 5 katika nafasi zako ambazo unazozitoa hapa, ili na wao waanze kufanya kazi ya kujiajiri tena, kwa sababu sasa hivi Mheshimiwa Rais hawa vijana wapo nje wamekaa hawana kazi na wala hawajui wafanye nini, na tunao karibu hapa maskani. Kwa hiyo nakuomba sana Mheshimiwa Rais, utapotoa nafasi zako basi angalau nafasi 5 6 uweze kutupatia na vijana wetu waweze kuweza kujiajiri. Hilo la kwanza. Lakini Mheshimiwa Rais, niombe radhi sana Mheshimiwa Rais, dala zote zikienda mjini zinatakiwa zishushe pale upande wa kushoto na kupakia zipakie pale pale. Ni jambo ambalo linasababisha matatizo makubwa sana. Tunakuomba Mheshimiwa Rais uweze kutusaidia, wanaoshuka washuke kwa upande wa kulia, upande wa kushoto, lakini wanaopanda waweze kupanda mjini. Ukifika pale tobotobo la pili uweze kushuka tu, ukishashuka unakwenda zako hospitali, lakini gari inayokuja juu iweze kupakia upande wa matatizo makubwa. Sisi wamiliki wa magari tunasumbuliwa kila wakati eneo lile. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Rais utoe suluhu yako iweze kutusaidia, iweze kupakia, na ni jambo jema kabisa. Watu wetu wanapata tabu, mtu anatoka Malindi avuke gari ende akapande gari kule, ekesha ende zake hospitali na mfuko wake wa dagaa, ekesha gari ile ipinde, ekesha ndio zake daraja bovu, dagaa wale washaoza. Lakini tufanye suluhu, akitoka upande wa pili akifika pale mtu anapanda gari anaenda zake juu. Ni kazi rahisi. Tuliwahi kuwaomba watendaji wako, lakini Mheshimiwa Rais mpaka leo hakuna suluhu yote tulioipata. Bado sisi wamiliki wa magari na abiria wenyewe tunapata tabu sana. Mheshimiwa Rais, nikushukuru, naamini wewe ni rais msikivu, ekesha ni rais wa wanyonge. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Sikia na tumeyapokea yote mawili. Mimi nadhani hakuna ubaya kwa manispaa kuangalia uwezekano wa wale vijana waliokuwa hapa na wenyewe wapatiwe nafasi ya kufanya biashara hapa. Hilo lifanyike. Na hili la pili, nawaagiza sasa watendaji hili walisimamie liwezekane, maana hapa lengo letu ni kufanya mambo yaende vizuri. Kama mtu ana wazo zuri la kujenga, basi lichukuliwe na litekelezwe mara moja. Wote wanaohusika hili walisimamie, wanipe taarifa za utekelezaji. Haya, mwingine.
Kwa jina naitwa Mariam Abdalla, mfanyabiashara wa soko la Kijangwani. Kwanza kabisa Mheshimiwa Rais, kwa jinsi ulivyotupigania mpaka kufikia hatua leo kupata sehemu hii ya kuja kufanya biashara, hongera sana kwa hilo.
Vituo vya mabasi wanasimamia wizara.
Pia tukupongeze wafanyabiashara wadogo kwa kutujali na kutusikia kilio chetu tulichokilia kwa muda mrefu. Hilo tukupongeze, Mwenyezi Mungu akujalie akufanyie wepesi. Moja la kwanza kabisa niseme Mheshimiwa Rais, Tunaomba katika hayo mambo yaliyobakia kurekebisha ndani ya hili soko basi yafanyike kwa haraka, kwa maana sisi tumetii amri ya serikali kutuweka pale Kijangwani, hatujatoka mpaka leo, sisi tuko pale bado tuna wakati mgumu kibiashara, kwa sababu
Kumebakia muda gani kwani hapa kufungua?
wanunuzi hawaji, wote wanaelekea mjini. Sisi tumekuwa na wakati mgumu sana pale, lakini bado tunaendelea kustahimili kwa kusikiliza kauli ya serikali, tusubiri tuandaliwe sehemu. Na hilo tunaomba mtufanyie hima kabla ya hiyo Ramadhani, tukae hapa ili tupate kuzoeleka, ili wanunuzi wapate kuzoea. La pili, Mheshimiwa Rais, napenda kukukumbusha katika kauli zako na ulipokuja ulizungumzia sisi wafanyabiashara wadogo tutakata vipande vya shilingi 30,000, lakini sasa pita huko tunasikia kuna tozo.
Ambali huko Ramadhani mwezi mzima mnangoja nini?
Kweli hakuna nchi inayofanya maendeleo bila, lakini hii kodi tunakuomba Mheshimiwa Rais utufikirie sisi wafanyabiashara wadogo. Ina maana hali ni ngumu, kwa hiyo tunakuomba utufanyie wepesi ile kodi ya shilingi 30,000 ya kipande, basi ututekelezee, kwetu itakuwa nafuu sana na tutakushukuru sana kwa hili, kuliko tukawekewa kodi zilizokuwa kubwa kwa sisi wafanyabiashara wadogo, hatuzihimili. 30,000 kwa mwaka sisi tunalizika nayo, inatutosha. Kwa hiyo hilo tunakuomba sana Mheshimiwa Rais utufikirie, ahadi yako ututimizie. Na pia katika huo utaratibu wa ugawaji, mimi nawaomba hasa hao wahusika watu waangalie, maana kuna mengi yalipita mengi pale Kijangwani, hatutaki kuyasema, lakini tunaomba watufanyie kwa umakini. Aliyemfanya biashara basi afanye biashara, haki yake haipati, isiwe fulani fulani. Hilo tunaliomba sana na tunaomba sana na tunawaomba hao viongozi wasituchoke, wakituona maofisini kwao wasituchoke. Sisi pale tunachoka, tunauliza maendeleo yetu yanaendeleaje, lakini tunapokuja, tunapokosa kuwaona, hiyo sie tunasikitika na tunaumia kama wafanyabiashara. Sina mengi zaidi ya.
Haya, asante, nimekusikia. Swala la eneo hili kuanza biashara, eneo hili mtaanza biashara mapema, na naelekeza hapa, hakuna sababu ya kusubiri mpaka Ramadhani. Vyoo vilivyobakia, sehemu iliyobakia kumalizia vyoo vimaliziwe haraka na watu waanze kufanya biashara. Kama hoja itakuwa ni vile vibaraza kujenga, watu waanze na meza zao. Kwa hivyo hili ni agizo, ndani ya wiki mbili hapa paanze kazi. La pili la kwamba wale waliokuwa wanafanya pale Kijangwani isije tena wakabaguliwa, orodha yenu ipo, wala msiwe na wasiwasi. Orodha ipo, nyote mtakuja hapa. Lakini la pili hili la kulipa kodi kwa mwaka mzima liko kwenye matayarisho, kwa sababu mnabidi mpate vitambulisho. Wizara hii inayohusika, Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, wanahusika na masuala haya, wako katika utaratibu wa kutengeneza sasa vitambulisho, kutoa tenda kwa ajili ya vitambulisho. Vitambulisho vikishakamilika, mkishasajiliwa, kila mtu kitambulisho chake, itakuwa rahisi sana. Tutatoza kodi ya mara moja kwa mwaka, wala usiwe na wasiwasi. Kwa hivyo mambo yatakwenda vizuri inshallah. Haya, mwingine.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Mimi naitwa Hatibu Abdalla Kututwa. Kero langu tunasumbuliwa huu mwaka wa 21 na kamisheni ya ardhi. Tumeshalipa milioni 100, tumelipa milioni 100, milioni 100 na kwa ajili ya kupimwa eneo letu. Eneo lishapimwa, lakini mpaka sasa hivi bado kamisheni wanatuzungusha huu mwaka 21 mpaka sasa hivi tunasumbuka.
Wapi?
Eneo liko Mbweni.
Mbweni. Haya, mtu atakuja kwa namba yako, tutakusikiliza bwana.
Haya, sawa.
Tuzungumze ya hapa ya soko jamani. Hayo mengine yafuate utaratibu unaotakiwa.
Assalamu alaikum. Matola, mfanyabiashara Kijangwani, na pia nipo katika kamati ya viongozi wa wafanyabiashara Kijangwani. Kwanza Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana kama sisi wafanyabiashara wadogo wadogo wa Kijangwani, hilo tunakupongeza sana kwa kutuweza kutuandalia maeneo. Swala letu la msingi, sisi wafanyabiashara wadogo wadogo tulipata ukakasi wa jambo moja Naibu mkurugenzi ambayo aliyopita alituambia tutapoingia hapa tutaingia kwa 120,000 kuingia kwa hapa. Sasa kwa kweli hili lilitupa ukakasi mkubwa, 120,000 hii. Ukiangalia sisi pale Kijangwani mpaka sasa hivi misingi imekufa, wengi wamekimbia, sisi bado tunaendelea kustamili kama alivyochangia mwenzangu. Kwa hiyo basi tulipata ukakasi hili 120,000 hii tuilipe wafanyabiashara wadogo wadogo, sisi tukasema hili itakuwa hatuwezi. Kwa yule mheshimiwa naibu mkurugenzi aliyopita hilo swala alituelekeza ofisini kwake. Kwa hiyo labda hili swala tunataka ufafanuzi kutoka kwako Mheshimiwa Rais. Je, hii 120,000 kweli ipo kweli kama alivyokasema yeye? Tukiomba ni hilo.
Wanasemaje?
Anasema je, hiyo
Huyu nimeshamsikia wao wa manispaa wanasemaje?
Mkurugenzi.
Manispaa hapo hapo.
Mheshimiwa Rais, ukweli kwamba wafanyabiashara wetu huwa tunafanya nao mazungumzo kila siku, ikiwa ni kawaida yetu kuweza kuweka mashirikiano, na ukweli kwamba tuliweza kuelezea kwamba tutapowaleta wafanyabiashara hapa tutaweka utaratibu wa kuweka tozo, na tozo hii ni eneo ambalo tutakuwa tunawapa kibaraza kwa ajili ya kufanya biashara. Na ikumbuke kwamba sisi eneo hili ambalo tumefanya uwekezaji tumechukua mkopo kutoka ZSSF, na ili tuweze kurejesha, ni maana yake tuweze kukushana tozo hiyo tuweze kupata pesa za kuweza kutosheleza kurejesha huko ZSSF.
Sasa sikiliza mkurugenzi, hawa wafanyabiashara wadogo wanyonge wanatoka kule kuja huku, ukimwambia yule alipe 130,000 anaitoa wapi? Sasa mimi naagiza hivi ifuatavyo: hakuna tozo yoyote ya kutozwa watu. Mkopo wenu utalipwa na serikali. Kwa hiyo hapa wafanyabiashara waje wasitozwe, watozwe ule ushuru wa kawaida tunaozungumzia, sio tozo ya kuanzia hapa. Na huo ushuru utaanza pale ambapo vitambulisho vitakuwa tayari. Hawa wafanyabiashara watambulike kila mmoja, tuwawekee utaratibu mzuri wa kulipa ushuru. Basi hilo tumeshaamua. Jamani, nadhani tukiendelea tutachukua mpaka kesho hapa, maanake mambo bado yako mengi. Sasa mimi nimalizie kwa kusema hivi, tumeshaamua soko litaanza ndani ya wiki 2. Watu hawatolipishwa wanapoanza hapa, na utaratibu wa vitambulisho ukishakamilika mtaanza kulipa kama tulivyokubaliana. Nadhani kwa sasa tuishie hapa, mengine tutakapokuja tena kuona kazi zinafanyika tutazungumza zaidi. Asanteni sana.